Naam, karibu katika kikao cha BiMsafwari cha kwanza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwaka 2020, Jumamosi ya kwanza ya Nipashe Wikendi mwaka huu, na tuna matumaini kwamba Mungu atatupa afya njema ili tuone mwaka mwingine inshallah wa mwaka 2021. Lakini kabla hapo lazima mtazamaji apate natija na kikao hichi lazima aelimike, ndiposa kila siku tunakuja tofauti kwa minajili ya kubadilishana mawazo na kuimarisha familia zetu. Na leo alikuwa tunauliza swali kwamba ni vipi na kuwa rahisi watu kuelewana, watu kuzungumza kwa sauti moja, mapenzi yanakuwa yamepamba moto kabisa wakati wa kuchumbiana. Baada ya ndoa mapenzi yana kidogo yanafifia. Lakini kabla tuanze na kauli ya BiMsafwari, karibu Mkala Mwamboze, na tumai kwa mwaka mpya mwema, sio?
Shukran, na inshallah yale dua yako ikubalike. We mwaka wa kufana, tumekula kwa huzuni, tumekula kwa raha, lakini yote mipango ya Mungu.
Seme kitu na yeye ndio tunamuelekea daima. BiMsafwari, unapouliza hii mada, kuna mtu ametuma jumbe akasema mimi naona yani inaeleweka moja kwa moja kwa sababu unamtaka lazima ubembeleze bembeleze, akiingia 18 zako kumekucha.
Huku ni kama vile kwa mfano unapombembeleza, si utakuta kwamba vitu kwanza atakuwa anapelekwa out, apelekwe wapi wapi, na kupelekwa huko kote kuna kununuliwa vizuri, kama ni kuku, ni chips, ambapo hata labda katika vile ulivyokuwa ukimfanyia pale mwanzo hutaviweza akiwa ndani ya nyumba. Na wakati mwingine ukimzoesha kwamba utamnunulia vile vitu, akija kwa nyumba naye ataka tena upange siku mtoke vile vile, bila kuelewa kwamba ulikubali kuolewa, mambo kidogo yanafanya nini. Mimi kwa upande wangu huona kwamba unapokubali kuolewa kidogo mambo yanabadilika, si kama pale pale mwanzo. Alafu ukiangalia kwa upande wa wasichana utakuta kwamba wasichana wengi wao wanajifanya, yani wakati mtu anatongozwa anajifanya kama ni msichana mzuri, ni kupenda kama kwa mfano ni kwenda kanisani, lakini utakuta wakati mwingine kujifanya kote kule inakuwa kwamba anajifanya tu ili ampate yule bwana. Hata kwa mamake bwana anaweza kwenda akamfulia nguo, akampikia mahamri na mambo mengi sana ya kujifanya, lakini anapoolewa atakuta kwamba mambo yamebadilika. Hata ninapozungumza najua kina mama nyumbani wanakubali kabisa, wakazawana hubadilika kwa hali ya juu sana, si kama vile pale mwanzo walivyokuwa wanabadilika. Tukirudi upande mwingine unakuta kwamba wakati mwingine mwanamke anapojifungua mtoto, kwa mfano ameolewa, walikuwa wamependana, anapojifungua mtoto wa kwanza akajiachilia, sidiria hata vaa, yani kabisa, mpaka hata ukipiga hodi kwake wapata ile harufu ya maziwa ya kunyonyesha, hodi tu ukiingia. Sasa unakuta kwamba yule bwana akianza kuangalia, unakuta mambo yanabadilika, ile harufu inayopiga pale ndani, na huwa hawaelewi.
Ameweka ile ya free.
Wajua unaponyonyesha alafu ikawa maziwa ni kwako, hutaelewa.
Lakini usimlaumu kama amejifungua mtu wa kwanza, kwa sababu tusidanganyane, ni kitu ambacho hajapitia ndio ameweza kujifungua. Sasa tunaweza mlaumu tukasema amejiachilia, kumbe wale walio pale, labda mama mkwe hajamuongoza kwamba umejifungua.
Siku hizi sikiza nikwambie, si mama mkwe, siku hizi kuna baby shower mwanangu. Kwambie nini? Waenda fundishwa, waambiwa siku ya uchungu utasikia hivi, siku ya kuzaa utasikia hivi. Kwa hivyo inaeleweka na wanaelewa kwamba unapoolewa, ukijifungua, ukijiachilia. Maana kwa kweli wengi hujiachilia. Utakuta tu mtu ameachilia titi hata hajui.
Lakini hizi baby shower za siku hizi za picha tu, BiMsafwari, hakuna mtu wa kwenda kusimuliana.
Sijui basi kama wanaenda tu hawana wa kufundisha, lakini kile ninachokielewa cha baby shower, wamtayarisha mtu kwa kuzaa na kunyonyesha na hali yake ya kitandani asije akakimbiwa na mume. Maana ni rahisi sana mume kukimbia wakati mama anaponyonyesha. Uliza wanawake wengi waliokosana ndani ya nyumba, atakwambia nilipozaa tu mtoto wangu wa kwanza, wengi wakifikia wa pili, asema mapenzi yalifanya nini? Yalipungua. Lakini yale mapenzi wakati mwingine wayapunguza wewe mwenyewe. Maanake kuyapunguza ni ile kwamba umeshajifungua sasa umejiachilia. Wengi kwanza akishapata bwana anajiachilia. Hata utamkuta anashinda na t-shirt zile za campaign
Sasa kama
Unajua, angalia
ndio anavaa.
lakini hapo t-shirt za kampeni.
Za campaign ndio anavaa. Haelewi kwamba yule bwana ataka kunyegezwa na mavazi mazuri mazuri. Unakuta tena ameshinda naye bwana akiondoka ndio ile ile, jioni bwana akiingia ni ile ile.
Lakini kuna wengine pia wanavalishwa za t-shirt Shabiki, pia anakumbuka naye kucheza kamari anapata hela yake. Akiona Shabiki.com anakumbuka naye pia anacheza mchezo. Lakini tuje katika hili swala Mkala, kwamba utamlaumuje mwanamke ambaye alikuwa kwa anaishi hivi kabla ndoa, alafu baada ya ndoa abadilike, bila kumlaumu mtu anaishi naye? Kwa sababu mimi naamini kwamba kama umeona kuna tabia zimebadilika, umueleze yule mwenzako kwamba mpenzi wangu ulikuwa hivi juzi na jana, ila ima kwa kumwambia ama nawe kwa kuishi vizuri naye aige mfano.
Rashid, amri za kutoka kwenye mwenye kutuumba ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mwanamume umeambiwa mpende mke wako.
Kwa imani ya Kikristo, mpende kama Kristo alivyopenda kanisa. Na huyu mke ameambiwa amheshimu mume wake kwa vyovyote vile, imewekwa ni heshima tu. Sasa haya ni majukumu mawili ambayo yanahitaji yaendelezwe mpaka kuzikana, lakini tunayaachia katikati. Tunayaachia katikati vipi? Mwangalie mwanamume ambaye ameambiwa huyu mke ampende. Unajua wewe ukipenda kitu, kama ukinunua mtu ukimwona amenunua gari mpya mtizame, maanake gari yenyewe inaambua mwanamke wa pili huwa. Ile gari itahitaji mafuta, ile gari inahitaji kuoshwa, ile gari mara sijui kuna kitufe fulani kimeharibika, utakwenda uregeshe. Na kila saa asubuhi utamwona, hata saa nyingine mtu akiamka kitu cha kwanza anachungulia ile gari lake liko salama ama vipi. Sasa huyu mwanamke wewe kumpenda kwako, jichunguze vizuri sana, kumechangia kubadilika kwake. Maanake yeye mwenyewe ule upendo hauhisi. Sasa kama hauhisi, na lazima Mungu kusema mpende mke wako bila kuweka kikomo cha umpende paka wapi, ni kwa sababu upendo ni uendelee kila siku. Mwanamke ukimwambia I love you leo, yani kaisahau hapo hapo, lazima uirudie tena. Mwanamume ukimwambia I love you ndo kasikie za akaketi kitandani, yani yule sikuamini kama za kunitamkia vile. Na si wepesi mwanamke akutamkie na kupenda, huwa mpaka uoneshe upendo ndio inakwenda hivyo. Hii heshima sasa itapungua kwa sababu hahisi kama anapendwa.
Kuna kitu ambacho watu wanasahau sana katika haya masuala ya kuchumbiana, na kama utanirekebisha BiMsafwari, kwamba watu hufikiria kama ile mtu anaishi tofauti.
Sasa ataanza kukukosea heshima.
Mwanamke hahitaji mapenzi kama unamchumbia.
Anahitaji nini?
Mwanamke anahitaji kumbukumbu. Jenga kumbukumbu katika moyo wake, hatokuacha milele.
Akumbuke yale yaliyo
Lakini ukijaribu kujenga mapenzi na kama hana kumbukumbu, hatabadilika baadaye.
Mimi kitu ambacho huwa napenda, nataka kwamba mwanamume ukue vile ulivyo. Usiende kukopa kwa sababu wamwonyesha mwanamke mapenzi kumuoa. Maanake ukienda ukikopa, wewe ulimzoesha kumpeleka mahali labda ni kwa disco ama kwa nini. Umemwoa, anataka umpeleke pale pale, na labda wakati ule ukimpeleka ulikuwa unakopa ndio afanye nini akupende. Kwa hivyo mwanamume usijaribu kujiweka, yani wakati unapomtaka msichana ujifanye kwamba unazo na hauna.
Lakini kuna wengine BiMsafwari, mimi na wewe mamangu, na mimi najua hulka zako, najua tabia zako, na nimepata msichana ama kuna mwanamume ni binti labda amempenda, lakini anajua kwamba wewe una vitu ambavyo sio vya kimsingi. Atamwambia yule mchumba kwamba nakuleta nyumbani, lakini mamangu yupo hivi na hivi na hivi, kwa nakuomba uwe hivi na hivi na hivi, mimi nina uhakika atakubali, kwa sababu labda wewe ndiwe tatizo, lakini mpenzi wake. Kwa sababu kuna wengi ambao wanatayarishwa na mtu ndio akija nyumbani anakuja na picha ambayo mkala ataipenda.
Rashid, ina uzuri wake na ina ubaya wake. Maanake mara nyingine ule mwanamke ukimtahadharisha kwamba mimi mamangu ana kidomo kirefu, mimi mamangu lolote ufanyalo si sawa, yani tayari ushamjengea ile ya kwamba huko nenda kwenye mapambano.
Yuko hivi na hivi. Kabisa.
Sasa akifika hata yule mama aweza kuwa hiyo siku ameamua, kwa sababu nimepata mkaza mwana, acha nibadilike, akasema kitu kwa uzuri, lakini yeye kumbuka yuko kwenye zile fikra za huyu ndio yule mbaya wangu huyu, akamjibu vibaya ama akamuonesha uso ambao sio, akamrudisha yule mama sasa kwenye ule ubaya wake uliomtamkia wewe.
Kwenye akili anachukulia aliambiwa. Niliambiwa.
Unaona? Sasa nyingine mwache yule mtoto wa kike aende akasome mwenyewe,
Asome, aone yeye mwenyewe.
Sasa kama mmesema, kama mkala, kama mnasema kwamba kuna tatizo kwamba watu huishi tofauti baada ya ndoa, na wewe utafanya maamuzi baada umemjua kabla ndoa.
alafu wewe umfunzie sasa atapita na wapi, apite na wapi.
Sasa mnawapa tahadhari gani wapenzi kwamba je, unapomuona kule nje sio picha halisi, uwe makini nayo
Haya. Kuna jambo watu huambiana kabla hawajaoana. Nikikuoa hata hakuna siku nitageuka niangalie upande huu mwingine. Nitakuwa nakuangalia tu wewe mke wangu. Na kuna mahali kwa Bible wameandika mkono sijui ni wa right. Bibi alalie. Si imeandikwa kabisa. Sasa nyinyi ndio mlifundishwa kina Mkala. Alafu sasa ifikie pale kwamba walala, wamsikia mwenzako kumbe hapigi nini mswaki na muangaliana. Utamsikia kijana kanambia, ah mami, mimi mke wangu hata huwezi kugeuka umwangalie. Hata sijui kama mswaki vile anapiga ama hapigi.
lakini naye kitambuaje kwako, umeona simwambie tu apige mswaki.
Na pale watu wakipendana na kwambia hata ile harufu ya sukuma na marago huipati. Lakini hebu ngoja aje aingie kitandani umekaa naye ndio ukimwangalia wasikia sijui wanukiwa vipi. Huyo bwana mwenyewe utamsikia kama kwa mfano amekunwa mnazi, basi lala naye hajapiga mswaki, ifike saa 9 utatamani chumba kukipasua utoke.
Unajua BiMsafwari,
Mnazi.
Kwa hiyo natahadharisha walevi tu.
Na nasema ule la ukweli, we pale ukienda huko na true color. Sasa nenda ukute kwamba ameupiga alafu sasa ndio mwalala, ifike saa 9 zile za good morning. Ah, mwanangu utatamani pa kutokea.
Wajua, angalia Rashid, hivi BiMsafwari anavyosema ina hekima yake ambayo unaweza ukabadilisha mambo.
Kweli.
Mwanamke havai vizuri, we mwenyewe kwa hekima yako unaweza mfanya akabadilika akaanza kuvaa vizuri.
Anuka mdomo, anuka kikwapa labda mkienda kulala. Na mwenyewe labda unaweza ukatunga hata kitu cha kiafya ukasema sasa kumetolewa tahadhari bwana. Kumetolewa tahadhari bwana ya kwamba mtu au usiku inahitajika tuoge na tupige mswaki tulale.
Pige swaki kabla tujalala.
Maana yasemekana sasa kuna vigonjwa gonjwa vingine vya kipuzipuzi vitakuja. Hata hizi kansa yasemekana majasho haya yakiwa hayatoki, hayaoshi vizuri, yaweza pia akakuletea ugonjwa.
Zato.
Unaona? Na mwanamke mwepesi sana kumwamini mwanamume.
Sasa mbona mdanganya?
Mwepesi sana kumwamini mwanamume, ataanza kukwambia oh, kumbe hivyo Pia hivi vijasho hivi.
Sasa
Ndio ukaona wengine kila saa mara wenye pesa basi watapaka paka sijui nini, lakini dawa kubwa maji. Sasa mke wangu usijali, tutakoga sote kabisa, tutakate, tupige mswaki vizuri, tusijitie katika maradhi na pesa zetu zenyewe ni hizi.
Haswa.
Ah, basi.
Kwa tumia, nimekuelewa kwamba tumia uongo wa hikma.
Lakini unajua wazi nilipopalenga. Uongo wa hekima, sitaki ili domo la kunuka nilisikie. Basi alafu ukimwekea huu mkono, basi hata utaweka na mengine baadaye.
Lakini tukumbuke kwamba kuna watu wengine ambao labda kile kitu ambacho kwako ni kibaya, kuna mwingine anapenda. Hiyo hiyo harufu ambayo unaichukia, kuna mwingine ndio anayohitaji.
La msingi tu ni hili, wakati
Sidhani kama kuna mtu anapenda, maanake kuna wanaume wengi wakija wanalalamika, wanasema mke wangu, mke wangu, yani wanalalamika uchafu ambapo kwamba wao wenyewe sijui ni kitu gani kiliwatia aibu ya kama unamuona kwa mfano mke wako jambo haliko sawa, usimwambie maskini mke wangu.
Wapo BiMsafwari,
Kama vile unavyosema kwamba tutumie uongo wa Sasa hakuna mtu huwa ako wazi kumweleza mke wake.
kama unamtukanisha uongo. Lakini kama itakusaidia, nauliza hili swala kwa maana muda unasi, kama itakusaidia kuishi tofauti ndio upate mtu katika ndoa, ni sawa ufanye? Nauliza tu.
ati uishi vipi?
Kama itabidi wewe udanganye, uwe mwema ndio uolewe, ni sawa?
Sio sawa.
Mimi nataka uwe hivyo hivyo
Sio sawa.
Na kama utakuwa mbaya usiolewe, itakuwa sawa?
ulivyo. Hapana.
Sio sawa kwa sababu kitu cha uongo huwezi kukisustain. Unaona kuna mahali maana si kawaida yako. Sasa kuna mahali kitakushinda. Wewe Rashid, wewe mcheshi.
Kabisa.
Unaona wewe mtu ambaye unapenda hadithi nyingi. Sasa mkeo alipokupata ulikuwa kwa hivyo na paka kesho kwa hivyo hivyo na watoto watafurahia hilo. Lakini sasa leo nijifanye mcheshi na mzungumzaji na kumbe si mimi. Ikifika kesho naanza kubadilika, nashindwa mbona siku hizi asemi sana, kumbe kwa sababu nilikuwa namlenga. Kwa asilimia kubwa kuwa mkweli. Alafu kitu cha msingi ni hiki ya kwamba usife moyo kwa kuudhiwa. Maanake wengi ambao tuko katika ndoa, nimepeleleza uchungu wa jana unaubeba kesho. Sasa utaona mwanamume anaingia, mke leo ashaamua, leo ile swala tulizungumza tulimaliza iko sawa.
Haijaisha.
Ame labda kupigia simu, vipi mume wangu, endeleaje na kazi? Hilo ndio ulikuwa umenipigia simu kuniambia. Unaona? Si useme hili uliloulizwa. Sasa mimi wengine wote tujifundishe hilo.
Tusipitilize katika zile chuki tulizona,
Kama ishapita ile issue, leo yamekuja mazuri. Ah, vipi baby? Ah, poa, mambo. Waendeleaje na kazi? Anashukuru naendelea vizuri, na wewe je? Hapo ulipo shwari? Ah, sawa. Ah, basi sawa. Lakini sasa wewe upigiwe simu wataka kuambiwa zuri, lakini tayari ushatamka vibaya. Ni kitu cha kuwa lazima tuendelee na hii miaka kujirekebisha.
tuweza kurekebisha. Naam, shukran sana. Nafikiri ni muda tungeweza kusonga zaidi, ndio mada yetu ya kwanza ya mwaka 2020.
Kabisa. Mwaka ujao, mwezi wiki ijayo tutawatangazia.
Mengi tunaweza kuyafanya na pia tutakuwa tunaleta watu ambao
Unajua Rashid, juzi nimeona mwanamke kavaa vizuri, tumekwenda shughuli. Alipoonekana tu hivi, mjombake akamwambia, ah, mwanangu leo umependeza. Akamwambia mjombake, wewe leo wa kwanza wewe kuniambia hivyo. Yuko na mume wake hapa.
Semi kitu ni kauli nzito. Asante sana BiMsafwari, shukran sana Mkala Mwamboze. Tutakuwa tunaungana nawe tena juma linalokuja, lakini katika mapenzi kwa ufupi ni kwamba unapokuwa umependwa usiseme kumaliza, na ukiachwa usikashifu kupitiliza, maanake kesho utakosa pa kujiingiza.
Na usitoe siri. Usitoe siri za kitambo.
Ungekuwa karibu ningekupa mkono.
Useme kitu,
Usitoe siri.
Asante.
usiseme kumaliza.
Asante Rashid.